Wakazi wa eneo la Embakasi linalopakana na mtaa wa Pipeline wamefanya maandamano kutaka barabara wanayoitumia kujengwa. Wenyeji hao walifunga barabara hiyo ya Kware kwa siku nzima na kuchoma magurudumu ili kushinikiza uongozi wa eneo hilo kushughulikia barabara hiyo ambayo imewatia wakazi hasara kwa miaka mingi.
Ni barabara ambayo imekuwa haipitiki, vidimbwi vya maji barabarani utadhani ni uji. Kwa wenyeji ni barabara ambayo haina faida kwao ila hasara na karaha. Ndiposa wakazi wa Embakasi katika eneo hili linalopakana na mtaa wa Pipeline wakaonelea heri kuraukia maandamano. Wanadai hali ya barabara hiyo imezidi kudorora katika muda wa hivi karibuni, hasa kufuatia kunyesha kwa mvua. Wakazi wakachoma magurudumu na kufunga barabara hiyo kwa mawe. Ghadhabu zao hazikusaza hata wapita njia waliothubutu kutumia barabara hii.
Hii barabara huwezi pita na gari yako. Na mimi natumianga motorbike. Motorbike yangu naacha huko juu kwa brother yangu. Ijaifika kwa nyumba yangu tangu hii January ianze.
Many school transports have withdrawn picking children from here. So what do you expect a parent who reports to work in the morning to do? Surely we are asking the government, please come to our aid. If you look behind me, it is pathetic. Look at these children here. They cannot even go to school. Some parents have had to change schools because of that.
Hata kampuni hii ya saruji haikuponea. Wakazi waliokuwa na hasira waliikata miti ya kampuni hiyo kwa madai kuwa imepandwa kwenye mabomba ya maji na hivyo kuyazuia maji kupita. Ni hali iliyojiri kwa muda wa alfajiri nzima. Mbunge wa eneo la Embakasi Irshad Sumra pia alijipata pabaya, baadhi wakimlaumu kwa kuchukulia hamnazo shida zinazowakumba wenyeji, hasa barabara mbovu.
Ukitaka kuona Sumra unamuona kwenye Raila ako kando. Hatujai muona tangu tumchague hapa.
I have promised you people that I will make the roads. And this road is not going to be Mamara Mama grading. It is going to be tarmac from Taj Mall mpaka Kware.
Iliwachukua maafisa wa polisi muda kuzungumza na kuwashawishi wenyeji kusitisha maandamano hayo. Ni barabara ambayo haijulikani itakarabatiwa lini, huku wenyeji wakidai maombi yao kwa kuwa eneo hili yamekuwa yakiangukia sikio la chuma.
This is like we are not even living in Nairobi. You look at the status, I mean the state of the road.
Wakazi hao pia wanashinikiza kuondolewa kwa kampuni moja ya matrela iliyo mkabala na mitaa yao kwa madai ya kuchangia katika uharibifu wa barabara. Kwa sasa wenyeji wametishia kufika mahakamani kushinikiza ujenzi wa barabara hiyo. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.